Hata mara moja. Ndio maana hata katika kuambiwa mtoe mwanawe Isaka sadaka, alikuwa tayari kumtoa mwanawe wa pekee aliyempata katika uzee wake. Mungu anamwambia mtoe sadaka, Ibrahimu anakuwa tayari kumtoa, na Mungu kwa kuliona hilo anamwambia acha, nimeiona imani yako. Kumbe tunapaswa kuwa na imani kama ya babu yetu Ibrahimu ambaye alimwamini Mungu kwa 100%, alikuwa mtiifu kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu na aliyatekeleza kikamilifu, na ndio maana alibarikiwa yeye na uzao wake. Kristo, sisi na uzao wetu tutabarikiwa kama Ibrahimu. Unapofanya mambo ya ajabu, wewe usizanie yanaishia kwako, yanaambatana na uzao wako pia. Maandiko yanasema na ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo tujitahidi sana kubadilika. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatuelezea jinsi Ekaristi ilivyowekwa, na hayo ndio tunayofanya kila siku altareni. Mtume Paulo anatuambia Bwana Yesu Kristo usiku ule alipotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hapo hapo aliwapa mitume maagizo ya kuendelea kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Akachukua pia kikombe kilichojaa divai, baada ya kula akakitoa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Hapo pia akawaagiza mitume kutumia dhabihu hizo, mkate na divai, kwa ajili ya kuadhimisha sadaka yake msalabani ambayo itakuwa ni endelevu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, thamani ya Kanisa Katoliki ni Ekaristi Takatifu, tofauti na wenzetu. Wenzetu hawana Ekaristi Takatifu. Mafumbo haya makubwa, sherehe hii kubwa ya mwili na damu takatifu sana Bwana wetu Yesu Kristo, ndio hii inaadhimishwa duniani kote ndani ya Kanisa Katoliki tu. Kumbuke ya kwamba wengine hawana maadhimisho haya. Sasa changamoto inakuja pale watu wanapochanganywa na makanisa kwa kutazama majengo. Kanisa sio jengo. Kanisa ni mwili wa Kristo ambayo ndio Ekaristi yenyewe. Na majengo yako kwa ajili ya kutusitiri msipate upepo, baridi, mvua, jua, lakini yanajengwa kwa hadhi. Lakini hayo majengo sio yenyewe ndio kanisa. Kanisa linatambulishwa na Ekaristi Takatifu. Niliwauliza kwenye misa ya kwanza na ya pili, wakati ule tunasali chini ya miti, hapa kukiwa hakuna jengo hata moja, kwa wale ambao mliokuwepo. Mlipokuwa mnatoka nyumbani, mlikuwa mnasema mnaenda kanisani ama mnaenda chini ya miti? Kristo, tulikuwa hatuna jengo la kanisa, tulikuwa tunasali chini ya mti. Mlipokuwa mnatoka nyumbani, mlikuwa mnasema mnaenda kanisani ama mnaenda chini ya mti? Kanisa lilikuwa wapi? Kanisa ni mwili wa Kristo.